Naam, na tukitoka katika bandari moja kwa moja tuelekee katika kaunti ya Kwale ambapo soko la takriban shilingi milioni 300 eneo la Kombani, kaunti ya Kwale hatimaye limefunguliwa rasmi ili kupunguza gharama ya kusafiri kununua bidhaa mbalimbali. Gavana wa kaunti hiyo Salim Mvurya amelitaja kama soko la kisasa na lililo na nafasi kubwa kwa wachuuzi huku likifidia gharama ya kusafiri hadi Kongowea, kaunti ya Mombasa. Taarifa hii nimekuandalia kwa kina na tuweze kuipata.
Say that Kombani Wholesale Market is officially commissioned today.
Soko hili linalogharimu takriban shilingi milioni 300 linaleta taswira mpya katika ukuaji wa biashara eneo bunge hili la Matuga ambalo lipo katika kitovu cha Kwale.
Na ushirikiano wetu umezidi kunawiri, na kukushukuru kwa kupata muda leo kuweza kufungua soko hili la Kombani. Soko hili la Kombani litawezesha wanabiashara wetu katika mambo ya utalii, katika sekta mbalimbali, kuweza kuona kwamba vile vipawa vya biashara na wananchi kufaidika na kilimo biashara, basi soko hili ni muhimu zaidi kwetu. Na nafikiri jambo lingine muhimu zaidi ni kwamba tumeweka vigezo vingi kuhakikisha soko hii inaweza kuwafaidi wananchi. Kwa hivyo kuna miradi ile ambayo inaunga mkono soko hili, ikiwemo misara mikubwa ambayo tumeitengeneza ili kufanya unyunyizaji shambani.
Hapo awali mkandarasi wa mradi huu alitatiza shughuli za ufunguzi kwa madai ya kutolipwa pesa ya ujenzi huu uliodhaminiwa na Umoja wa Ulaya na serikali ya kaunti ya Kwale, kauli ambayo Gavana Salim Mvurya aliipinga vikali.
Na nataka tu kuwa wazi kwamba japo asubuhi tulikuwa na mtafaruku mdogo, mtafaruku ule hatudaiwi na kandarasi. Hiyo ilikuwa mtafaruku tofauti, na ndio maana tulipoketi na nikaingilia tukasuluhisha. Kwa hivyo nataka tu kuwashukuru sana.
Miongoni mwa waliohudhuria hafla ya ufunguzi wa soko hilo ni Waziri wa Ugatuzi Charles Keter pamoja na balozi wa serikali za Ulaya Henriette Geiger, ambao wamepongeza hatua za kaunti ya Kwale katika kuinua uchumi kupitia maendeleo na miradi mbalimbali.
Nikiwa hapa Kwale siku ya leo Kombani, I want to say I'm really honored and delighted to be here. Wakati nilifika hapa nimefurahia hii mradi, and I want to say from the onset, this is a very well done project. Congratulations, Governor. With the amount 120 million, ukiona the things which have been done and comparing with the others in the country, I want to say it from the bottom of my heart. Congratulations, asanteni sana. And I think, Excellency Ambassador, if there is something for me we need to replicate when we are doing other markets, we have to take this one of Kwale as an example.
Minister of Devolution and the Governor laid the groundwork for this market.
Ni rasmi kuwa sasa mradi huu wa takriban milioni 300 umeweza kukamilika licha ya ufunguzi wake kutatizika kwa takriban masaa mawili. Soko hili litawasaidia wakazi wote wa Kwale kwa ujumla. Nikiripotia runinga ya Boss kutoka Kombani, kaunti ya Kwale, mimi ni Ridwan Juma.
Mulona chongozi bora e, eboni bora chongozi.